Zao la pamba lilikuwa na changamoto katika msimu wa ununuzi wa pamba mwaka 2019 2020, tulikuwa na tani, tumeweza kupata tani 348,901 ambazo zimezalishwa, ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 419. Hili ni ongezeko la asilimia 57 ikilinganishwa na msimu wa mwaka 2018 2019 ambapo tani 222,790 za pamba zilizalishwa. Na hii inatokana na hatua mbalimbali ambazo tulizichukua katika kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Sasa tumejitahidi sana kuendesha minada. Tumejitahidi sana vyama vya ushirika kukusanya ile pamba yote kuwalipa wakulima. Lakini kilichojitokeza wote mnajua. Bei ya pamba baada ya kupanga bei elekezi iliporomoka kutoka senti 77 dola ya Marekani kwa paundi au kwa ratili na kuwa senti 58, senti 64 mpaka 58 kwa ratili. Hiyo ndio ilituathiri sana, imetusumbua sana. Tumekaa vikao zaidi ya 16 na wanunuzi wa pamba, mabenki ili yatoe fedha. Nichukue fursa hii kuyapongeza mabenki yote ambayo yalikubali kutoa fedha kuwawezesha wafanyabiashara kununua pamba. Fedha zote hizo zimepatikana mpaka hadi tunapoongea leo. Wakulima wanaotudai wa pamba ni kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa takwimu mimi nizo ni Simiyu ndio bado wanatudai bilioni 4.1. Kwa hiyo sehemu zingine zote tulishamalizana. Japo kuna taarifa baadhi ya vyama vya ushirika vilichukua hela ya wakulima baada ya kuwalipa wakulima, wakajilipa kwanza viposho, wakitegemea wakilipwa ile posho yao ya ushirika ndio watakuja kuwalipa wakulima. Sasa hilo tunalifanyia utafiti ili tuwabaini ni viongozi wa namna gani tuweze kuchukua hatua. Kwa sababu sisi tulisema kipaumbele namba moja ni mkulima alipwe. Hayo mengine yafuate baadaye. Kwa sababu ya hali ya myumbo wa hili soko uliotokana na ugomvi kati ya Marekani na China ndio uliathiri bei. Lakini nini tunatarajia kukifanya kwa mwaka huu? Mambo mawili, pamoja na kuimarisha uzalishaji na kuongeza uzalishaji wa pamba, tunataka lazima tuweke nguvu kubwa kwenye kuanzisha na kufufua viwanda vya kutengeneza nguo hapa nchini. Bila kufanya hivyo, tutaendelea kuwa na tatizo kwenye zao letu la pamba, na hili tunaamini litawezekana. Kwa hili niliona kwamba mtusaidie nalo kulitumia. Kwenye viuatilifu nimeshasema wanunue, hilo nimeshalisema.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.